Oh. Bado nipo. Okay, hii milioni 3, 3,000, 30,000, 300,000, milioni 3, maafa Kariakoo na isend. Account hii hapa, Bank of Tanzania, thibitisha.
Ibana, tajiri au mwekezaji au mpiga kelele au influencer wa mitandao ya kijamii anajulikana kama Chief Goodlove. Mara nyingi sana amekuwa akiwadhihaki na kuwanyoshea vidole maskini wengi ambao wamekuwa na changamoto za kifedha. Lakini katika kipindi hichi cha shida basi ameonyesha kuguswa na jambo hili ambalo basi watu wengi limewakuta huko Kariakoo. Katika siku ya jana basi aliamua basi kutoa mchango wa kwake mwenyewe binafsi kwa kile ambacho atakuwa amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Basi aliweka shilingi milioni 3 katika akaunti ya taifa na kuamua basi kuposti katika mtandao wa kijamii na kuonyesha kwamba nini ambacho amekifanya na nini ambacho amekifanya kwa ajili ya watu wa Kariakoo, kwa sababu watu wengi ambao basi wamefanya michango yao au wamefanya kujitolea kwa ajili ya Kariakoo, basi walipaswa pia kidogo basi wapate chochote kitu, kwa sababu wengi wao wamepata majanga makubwa sana. Kuna familia ambazo zimepoteza watu wao, kuna familia ambazo basi kuna bado watu wapo chini, na kuna jeshi la polisi na serikali kiujumla wanahusika katika swala zima basi la kuwaokoa watu wao. Kwa hiyo kwa namna moja au ya kipekee basi ameamua yeye mwenyewe binafsi kutoa mchango huu na bado yupo katika nchi ya Uganda. Itambulike kwamba kijana huyu ni kijana ambaye ni influencer wa mitandao ya kijamii, na katika kipindi cha nyuma ilishai kuvuja video moja ambao basi ilionekana kwamba katika zile pesa ambazo alikuwa amezikusanya zilikuwa pia kuna mbao katikati yake, na hapo ndipo alipozidi kutrendi zaidi. Ila kwa hivi sasa tunaona kwamba kweli kijana huyu ana pesa. Kama kweli Chief Goodlove hana hizo pesa, jaribu na wewe kuact ili tujue kwamba je, na yeye pia ana act. Basi bwana, sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.